Nikikam story za Labor Day, kuna majuzi kwa tumebonga juu ya Atwoli Junior.
Baby AJ.
The newest heir.
Baby AJ. The newest member.
The newest heir in town.
There is. Yeah.
Yeah. So heir, au heir unajua kuna shida moja cause anakuja anapata grandkids wa mabradha zake wana exist. Unajua hivyo? Unajua mabradha zake wana grandkids. Cause kuna huu buda anaitwa Lukuoe Atwoli.
Anakaa mzee.
Lukuoe Atwoli ni mtoi wa, yes.
Anakaa age mate ya budaki.
Amekuwa chana 10 years you guys.
Yes. Ni mtoi wa na unajua wase kama wale walianza familia kitambo.
Yeah.
Like hata saizi kuna wase wako age yetu wale ni magrand buda, unajua hivyo?
Yeah, wengi sana.
Unajua hivyo? Kusema ulipata mtoi wako ukiwa 20, si ndio?
Of course.
Alafu mtoi wako apate mtoi wake akiwa 20. Achiki, so wewe ni grand buddha.
Yeah.
Yeah. Kwanza madem wengi age yenu.
Yeah.
Your age mates ni ma grandmother sahi.
Wako grandparents. So mabro wa AJ ni ma grandfather.
Yeah. Yes, nakwambia ni ma grandfather. Alafu sasa kitu moja, AJ anafikiria he's an heir to the throne.
Yeah.
So AJ mikile naweza sema ni wanafaa kumake sure ubuda ameshamwachia wealth yake.
So kuna mtu
Otherwise AJ, probability ya AJ kuishi na thagruok ni high sana.
Yeah.
You guys, hata wacha tag rock.
Because as soon as
Probability yake kuwa teenager na kucheza na budake very low.
yeah. Unajua hiyo kucheza na budake, hiyo ni age. Hii ya thagruok ni as soon as Buddha ame exit the stage itakuwa ni the same. Unacheki vile nani Mengi, Reginald Mengi hii side ingine. Unajua huyu Buddha anaitwa Mengi.
Simjui.
Mengi ni billionaire, ni alikuwa dollar millionaire wa TZ. Reginald Mengi.
Huyu ni mwenye alikuwa ana date nani? Kaylin.
Yes.
Yeah.
You know I'm crazy over
Crazy over you.
Over you, crazy, crazy.
you. Yes. Yeah, huyo.
Kumbe he was crazy.
Huyo Buddha alikuwa worth, sikizeni, alikuwa worth $560 million.
Yeah.
Let me bring that into Kenyan shillings. Alikuwa worth at least 70 billion Kenyan shillings.
Yeah.
Reginald Mengi angeamka apate bank account yake inafanana na Kirubi, angelia kama mtoi.
Angewail.
Unasikia hiyo kitu nimesema? Reginald Mengi angeamka asubuhi apate bank account yake inafanana na Kirubi, angelia kama mtoi.
Ule mwenye tuna rank. Na Kirubi ndio tumerank.
Na Kirubi ndio tumeona.
Na yuko bado si mcompare.
Ubuda
Wealth yake iko.
alidedi akaachia kila mtu property. Watoi wake walienda kotini kuchallenge will yake just so that wasipatie watoi wa nani,
Udot. Watu wa Kaylin.
yes, wasiwachie chochote. That's how much watu watakagi kupatia dem young property. So
If AJ is listening.
if AJ is listening, like, I'm sorry man, like I'm as in not AJ, if
AJ ananyonya. AJ ananyonya. Mama AJ, yeah.
umadha alininio saizi hao inafaa kubaiwa na jina yake, alafu kunafaa kuwa na check fulani. Unajua ile check imejaa tears of Kenyan workers. Hiyo check, otherwise umto yeye anaenda kuishi thagro kingine ijuani. Anafaa tu kujua. Hizi raya zinajifanyisha saizi, oh, itakuwa wewe kwenda huko. So yeah, but sasa ni Labor Day. Labor Day mnaionaje jo? Is the country expectant?
You guy, kama kawaida you guy ilikuwa 600 and 6,300, hiyo ni minimum wage.
Ama kuna tu labor pains?
Inaongezwa na 30 bob. Unajua hivyo?
Asi minimum wage ya Kenya ilikuwa 6,000. Sishaifikaga 10K ama simefikaga 12K ama?
You guy.
Haikuanga 11 620 or something.
Z, you guy inakuwaga huko ma 11K. Wacha tuone minimum wage Kenya.
Ni ma 11K.
Yes.
Oh.
Minimum ni ile hata huwezi kata ushuru, si ndio?
Basi inakaa waliongeza na dhao.
See, ilimuviwa juu. The minimum wage in Kenya is 15,201 per month.
Oh.
Oh, juu mi nikiwa high school ilikuwa huko 11.
Sasa basi Uhuru alifanya kazi because time ya Obako na time ya Moi tulikuwa tunaendaga, kuna time moja nishaendaga hapo Uhuru Park nikasikize, unaona.
Ilikuwa huko 11.
Hiyo time I think ilikuwa 5K back in the days.
Yes.
So hiyo mwaka ilikuja kufollow wakasema 5K na 30 bob. So mi nika lose tu, oh. Juu alisema juu Atwoli, I think asi Atwoli minister wa labor.
Kaluzu up.
Ndio kuja kutangaza. So hiyo ndio kitu watu wanangojea you guy. Unajua kama minimum tunangoja kafikisha hata 100K. Usikie watu wa mjengo wanapata 100K. Nini unacheka mtu wangu?
Yeah, okay.
Zi, by time
Mbona unacheka?
Hiyo ni inflation.
itafika 100, by time itafika 100 itakuwa tu juu ya inflation.
Eh?
Inflation.
Itafika tu lakini itakuwa juu ya inflation.
Oh, ni inflation.
Yes.
Oh.
Itakuwa juu inflation. So minimum wage, yes. So ubuda of course atuteteagi. So the only person anaenda kubenefit from a new term, kusiana go for the sixth term, ni baby AJ.
Yeah, amekuwa proposed jo.
Yes.
In the wake of nini?
Ulicheck hiyo directors, COTU directors.
Kesho, tuseme leo kama watu wamemcheki alikuwa very energetic, eh?
Eh, manzi.
Donned in his purple regalia.
Yes.
Yeah.
Ya ile nguo ile.
Unajua kuna time hata alikuwa amesema hiyo purple ni yake.
Eh?
Yeah.
Yeah.
Na hiyo kala ya alikuwa ameiclaim.
I think alikuwa amevuta kitu iko na purple haze.
Time ya Morara. Ai, ai, ai.
Ati hiyo purple ni yake. But
Waga niliona hiyo COTU, I think si problem si Atwoli. Problem you guy, hiyo directors wote kila mtu hapo anafaa kwenda home. Because sidhani kama kuna mtu hapo kwa COTU niliona ako less than 65 years. Kwa hiyo directors.
Yeah. Yeah, so kuna hiyo story. Alafu pia tukibonga jo, unajua Atwoli alikuwa moja wale wase walikuwa na criticize Ruto kabisa, si ndio? Alafu jo siku hizi tunamjua jo, jina yake ingine ni Lam Barasa, si ndio?
Haya anailamba.
You guy, unajua chenye alisema, you
So kuna
Anailamba juu atangoji ipanguzwe.
miti yote Sugoi ikatwe.
Kateni, kateni miti, kateni miti. Alikuwa anasema kateni miti.
In advance.
Yeah.
Sugoi, kuna mtu atarudi huko na anaweza jinyonga.
Oh, alikuwa anatoa hizo.
Si ndio?
Just
Alikuwa anasema hii raia inaenda Sugo.
Oh.
So wasiwa huko wamprotect, unacheki?
You can yeah.
Because kukikuwa na miti hii raia inaweza think.
You guy, unajua alienda even tribal, you guy.
Eh?
Akasema unajua ni sisi tulikuwa targeted, eh? Watu wa mlima.
Eh.
Tukasema in whose hands are you safe? Unajua Waluya, tutaenda hapa, tutarudi tuajiriwe kazi, tutaandikwa na muhindi tena, tutasimama kwa gate. Nyinyi mtafanya nini?
Eh.
Hustlers. Hustlers. In whose hands?
Ay, ay, ay. Manzi alikuwa na shout.
Guy.
Alafu unajua wase wa Azimio walikuwa wanambeba kwa rally. Eh. So anabonga, alafu unajua alikuwa bongi for long because anahema. Unajua hizi bonga for like 10 minutes.
Yeah.
Yeye uhema sana akibonga. So alikuwa anakuja ana shout hiyo kateni miti, kateni miti. And then anajitoa.
Yeah, but huo msei, apart from yeye kuwa lamba rasa, raha ingine pia lamba rasa jo ni raha inaitwa Makau Mutua, professor, na kwa kama sai za US.
Yeah.
Hii raya jo ilichukuaga, unajua inaandikiaga Nation. Wacheki vile Nation majuzi waliandika like new writers, eh? Akapatia kina Hanifa job, eh? Si raya juu iko imeandika somebody thinks I can work for Ruto, excuse me while I laugh. Hii raya unajua siku hizi waga haioni ubaya wa Ruto sana. So yeah, siku hizi na yeah, ameingia kwa gava.
Nilicheki siku hizi na tweet about Ruto. Eh? Ameingia kwa gava, si ndio? Oh.
So mnachekiaje jo hii level ya kulamba rasa, mnafeel kwa nini imefika hii level?
Inakaa ile delicacy ya hii rasa za siku hizi, you guy.
Inakaa Sugoiman waga anatumia tissue power. Because wanapenda sana kumlamba you guy.
Okay.
Yeah, 'cause siku hizi imekuwa nini, imekuwa serious kabisa.